Naam.
Jamani, kama we ni mkaka ambao unajua kwamba kuna mtu, wajua kuna watu na bahati zao, lakini kuna watu wengine wanachezea bahati.
Okay.
Yaani kuna mkaka, kuna mdada alitokea kumpenda mwenyewe tu.
Mhm. Mhm.
Afu mdada ana kazi yake, ana gari, ana kila kitu ambacho mwanamke anafaa kuwa nacho.
Mhm. Naam. Kila kitu.
Alafu kikubwa zaidi cha kupendeza, hamsa salawati.
Naam. Okay.
Yaani ana swali, alafu mashallah, team natural.
Ana swali mdada. Aha. Okay.
Hakuna misuguano misuguano ya huku wala kule.
Mm-mm.
Achajubuliwa hapa siku mkwa na nini?
Vikebe vikebe hakuna.
Hakuna.
Aha.
Lakini jamaa sasa kajichanganya na marafiki. Hawa marafiki mwisho wa siku wao jamani hawakupendea mazuri.
Mbona? Okay.
Nisikilize kwa makini.
Mhm.
Wewe kama unajua kwamba yani mwanamke wako anakupatia kila kitu ambacho unataka.
Naam.
Yaani mtu yuko tayari anakuagizia mpaka nguo nje. Just imagine.
Mhm. Raha hiyo, upendo huo.
Raha si raha. Raha si raha.
Ni raha.
Ni mapenzi si mapenzi.
Ni mapenzi we.
Lakini sasa wewe ukija pale kijiweni unawasulumia marafiki zako ambao wao hawafanywi hivyo.
Mhm. Wanawatia wivu we.
Wawatia wivu, wawaambia, alafu mwisho wa siku sasa wanaanza kukujaza maneno.
We. Mhm.
Si mwanamke yule.
Haya ni nani?
Achana naye.
Ah, kwa lipi?
Nilipita naye.
Oh.
Nilikaa naye kitambo.
Leo ndo unajua ulipita naye.
Jamaa naye alivyoambiwa vile naye mambo yakamjaa. Kaingia kwenye 18.
Ehe.
Yaani kaingia kwenye 18 za jamaa.
Okay.
Akaanza kumfanyia madharau yule mtoto wa kike.
Awe.
Bwana we, akiletwa zawadi anamwambia mimi sizitaki.
Mm.
Akifanywa hivyo anamwambia mimi no.
Mm-mm.
Mimi na wewe mwanzo basi. Kwani mwenzangu una shida gani?
Basi. Umfanywa nini?
Nakwambia mimi na wewe basi.
Ehe.
Basi hiyo vipi?
Mm.
Sasa bwana ikawa yani imefika mahali mpaka dada watu analia sasa. Wajua kama umependa yani mpaka yani umevurugwa, umekuwa chizi. Kulikuwa tunasema kwamba yani umekuwa decompose, umebaki manyua.
Talia tu. Talia tu ndugu.
Kalia. Akaona siwe shida, akamfuata mama mkwe.
Aha. Naam.
Akamwambia mwanao mimi bado nampenda.
Bado nakupenda.
Na sijui kosa langu ni gani.
Ehe. Ehe.
Akaitwa, akamwambia mimi mwenyewe tu sitaki basi.
Mhm.
Kumbe hawa marafiki walimtia maneno jamani.
Walimtia vineno. Okay.
Nikushauri kitu kimoja. Kama una mpenzi wako unampenda, marafiki achana nao. Kwa sababu mara nyingine jamani watu ambao wanataka kuharibia tu.
Mm. Kweli.
Rafiki gani ambao utamshauri mwenzako achana naye wakati yani hujamuona dosari? Ili mradi wewe unamwambia rafiki yako bwana, mimi hii shopping vipi?
Eti.
Nafanywa shopping na mtu fulani.
Mm.
Pesa ngapi? Pesa fulani. Yeye mwenyewe hajawahi kununuliwa hata peremende. Kwambia bwana hii pipi kifua chukua hii ukamumunye.
Mm. Wivu. Wivu wamtia ndugu.
Lakini utasikia hapo hapo, tafadhali naomba unipigie, sina salio, mimi sina vocha.
Mm. Mm.
Hebu nitumanie 100 nikale chips zege.
Eti.
We bwana fanya fanya bwana, mimi simu yangu itafungwa sasa hivi. Na dewa hela ya chama, mambo mengi, lakini yeye mwenzako anafanywa bila taratibu, yani bila wasiwasi.
Mm. Bila wasiwasi. Mhm.
Kwa sababu dada maye mchakarikaji, yani anajua kutafuta hela, anajua hategemee mtu, machimbo yote anaingia anatoka vizuri tu.
Kweli. Mhm. Mm. Mm-mm. Kweli tena.
Unaona tena?
Naam.
Sasa bwana ikawa iko pale.
Mhm.
Mashemegi wakasema sisi bwana hatuwezi kuchukiana na huyu.
Mhm.
Huyu mwanamke si mbona tunamuelewa? Yaani fresh tu.
Mm.
Kwa sababu akitaka anadondoka.
Mm. Si ndio?
Yaani anatoa muamala unasoma vizuri.
Ehe.
Mnara ni wa 5G.
We. Ehe.
Yaani hana mbambamba. Yaani amepoa kabisa, amenyoka mtoto wa kike.
Ehe.
Alafu kimwangalia hivi height kama twiga fulani hivi.
Mhm. Mm. Nasema American Height wenyewe.
Hiyo sijui ni ya nani. Sasa jamaa akabaki hapo.
Mhm.
Akashauriwa lakini bado amejazwa pupu kweli kweli.
Mhm.
Haki ya Mungu.
Akachana na bi mzuri hivyo.
Sasa ni anafanya hata hakuna negotiations zinazoendelea.
Hataki.
Hataki kabisa kusikia la mwadhini wala kavimba kweli kweli.
Amvimba kweli kweli. Mm.
Katanua kifua.
Wa.
Kumbe marafiki.
Marafiki.
Marafiki wabaya jamani.
Mm.
Wanamponza mtoto wa watu alafu mashallah.
Mm-mm.
Kuna watu wasema ukimwacha huyo basi utopata mwingine. Huyo mbona katulia dada watu?
Akasemaje bado hataki.
Akatulia, mlimuona wapi? Ulizaliwa naye tumbo moja. Jamani marafiki, jamani marafiki, mnaharibia watu.
Pole. Kweli.
Mnaharibia watu bahati zao.
Mm.
Yani mkae mkikaa mkijua hilo.
Alafu pia ukifanyiwa jamani usitangaze.
Ndo hapo sasa.
Tulia.
Lakini kuna wengine jamani hawawezi hizi raha.
Hawahisi raha kweli.
Mtu kafanywa kidogo tu kagolomokwa kabisa. Una nini? Yacheka peke yake kama chizi.
Haya kunini?
Umfanyaje hao wewe? Acha tu.
Acha tu mama nani?
Jamani, kama una donge panda juu uende ukazibe, tukuone kama unaweza.
Panda juu kazibe.